Walikuzidije kete za kupiga teke kombora hiyo? Walikuzidije ujanja na wewe sikuwa unaenda kwa hawa?
Walinizidi tu sababu mimi sina ujanja wowote.
Kwa hiyo unasema inakuwaje?
Sehemu za mbavu hizi nabanwa na ni ugonjwa wa muda mrefu sana. Ulianzia miguu, baadaye ndo ukarukia tumboni mpaka kifuani.
Ukienda hospitali wanakuambiaje?
Hospitali nimeshapima, nilianzia jeshi, nikaenda mpaka Bugando, nimeenda mpaka Sekou Toure, lakini ukipimwa unaambiwa una homa ya pneumonia basi. Lakini ugonjwa wenyewe unaonisumbua ni ugonjwa mkali sana, kwa sababu ni hapa nilipo maisha yangu kusema kweli yamekuwa ni maisha ya shida, yaani haipo siku ambayo iendayo kwa Mungu ambayo dawa ya maumivu au dawa ya kukata maumivu ya homa. Ina maana kwa wastani nimekuwa ni mtu wa kuishi maisha ya kubahatisha sana, kwa sababu bila kutumia dawa yoyote hospitalini, kwani siku hiyo maumivu yatakuwa ni makali, kukaa huwezi, hata kulala ni shida.
Je, umesema ulikuja kwa Jumatano. Toka Jumatano umeshameza dawa.
Siku hiyo ya Jumatano nilimeza dawa. Baada ya kutoka hapo sasa, nilipokuja hapa sijameza dawa tena.
Imekuwaje wewe hujaombewa?
Ndio, ndio.
Si ndio? Hujawahi kuombewa. Nakutania Yesu anakula roho ali ng'ombe. Ndio nakutania. Wewe ndio kijana. Fire! Wewe ni nani? Wewe ni nani? Fire! Fire! Moto kila sehemu. Moto kwenye figo. Hebu mshike kwa mama. Mama nao.
Sogezeni hapo.
Alitafuta yeye kwenye kutafuta mali ikawa amempiga.
Sogeze huku, sogeze hapo hapo. Yes, hapo.
Msogeza hapo msimamishe. Inabidi atoe kwanza alafu tuendelee. Sifu Mungu wako ndani ya moyo wako. Ulikuwa unabidi uzae kwa operation. Tapika, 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 tapika. Tapika Yesu. Tapika kwa Yesu yake. Flash out. Nishasema watu wa kamera wanajipanga. Sasa na kama tuachia wawili weka pembeni. Flash out. Tapika. Tapika moja. Tapika. Tapika kwa jina la Yesu wa Nazareti. Tapika. Moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Moto. Tapika kwa jina la Yesu. Flash out. Flash out. Fire kwenye damu, kwenye figo, kwenye ini, kwenye mapafu, kwenye moyo. Flash out. Flash out. Out. Come out today. Fire by the blood of Jesus. Fire. Fire. Fire by the blood of Jesus. Kwenye figo, kwenye ini, kwenye mapafu, kwenye moyo. Flash out. Kabla unasonga mbali, kabla haiteketezwa, Yesu anasema out. Come out of there. Fire. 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 Chochote ulichomeza. Chochote ulichomeza. Poison in Jesus' name. Baba, umeniambia watu wamekuchezea, watu wamekuibia, utakaoonyesha mkono utawaponya. Baba, nakushukuru. Nakushukuru kwa matendo yako makuu na kwa uwezo wako. Be free. Be free. In Jesus' name. You are free from pain, sickness and disease. Out. Thank you, Lord. Mamushi. Makofi makofi. Asante Lord. Simama baba hapa.
Fire! Fire! Camera move please. Fire! Fire! Fire kwenye miguu. Fire kwenye macho. Fire by blood of Jesus. Fire kwenye mikono, kwenye mgongo, kwenye kichwa. Fire by blood of Jesus. Take it. Take it. Makofi kwa Mungu. Take it. Take it. Take it. Take it. Take it. Take it. You are forgiven. Nimekusamehe. Nakusamehe dhambi zako zote na kuondolea dhambi kuanzia leo. Uko huru, you are free in Jesus name.
Tumshangilie Mungu wetu kwa makofi, tushangilie kwa ushindi ulio mkubwa, tumshangilie Mungu wetu.
Asante. Nimekusamehe dhambi zako kuanzia leo, umeoshwa na damu ya Yesu. Dhambi zote ulizotenda, naona na dhambi nyingi, umesamehewa. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Msalabani. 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 Msalabani.
Makofi kwa Mungu wetu kwa ushindi ulio mkubwa. Makofi mengi, makofi mengi. Amesumbuka kwa miaka mingi kutembea bila, akiwa na maumivu makubwa, lakini ndani ya kanisa la Mtume wa Mungu, kanisa la Mtume Paulo, matendo makuu yanaendelea kujidhihirisha. Neno lililojaa Roho Mtakatifu ndio linatenda maajabu.
Mwamshe.
Makofi kwake tena kwa Mungu wetu.
Bwana niangalie, geuka niangalie. Unaitwa nani?
Matias Lucas, naishi Kome Kisiwani.
Unaishi wapi? Kama kisiwani. Shida yako ilikuwa ni nini?
Shida yangu ilikuwa ni sehemu za mbavu ndani ya tumbo,
Aha.
ndio ilikuwa inanisumbua miaka nenda rudi, leo miaka miwili na nusu.
Mbavu zinafanyaje?
Mbavu zinabana, yani kuna kwenda kitu kama kile, yani kama vile skanchi, yani umebanwa kabisa humu sehemu hizi.
Na nguvu za kiume.
Hazipo.
Mbona useme hicho? Au kwa nini napenda kuficha maskini ya Mungu?
Kifanye kama unaweza kukimbia, kuruka, kumsifu Mungu kwa matendo yake huku tunamshangilia. Ruka ruka. Tumshangilie Mungu. Kimbia uliaje. Mshangilie Mungu, mshangilie Mungu. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Kimbia, kimbia, mpe sifa na utukufu Mungu. Mpe Mungu sifa na utukufu. Mpe Mungu sifa na utukufu. Amen.
Baba, wainjilisti wamelalamika kwamba watu mtakae kwao walalamika, watu hamtii, hamtaki kufunga, hamtaki kukesha. Msamaha, pokea msamaha, topika. Pokea msamaha, mtu apite. Wote mliopita leo, kila mtu atakasike. Pokea msamaha kesha huu. Pokea huruma. Pokea huruma ya Yesu. Pokea huruma. Tabia chafu, magonjwa machafu, dhambi, mikosi. Mtu anatapika damu. Mwili uende naye vizuri. Na chini unaenda naye. Narudia. Kama damu imekunywa, kama uchawi umekula, kama dawa imeingia katika mishipa, katika misuli, katika moyo, sasa itoke nje kwa neno la Mungu. Itoke nje kwa neno la Mungu. Itoke nje kwa neno la Mungu. Kwenye mkesha huu na mfungo huu, tuko wachache kwa namba, lakini kiroho tuko wengi na malaika wako hapa. Roho za watakatifu, roho za mitume, roho za manabii ambao Kristo amejenga kanisa hili, wanatuombea.
Nguvu ya giza itoke. Usipate mme, usipate mke, nakata. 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 Nakata kwa upanga wa Roho Mtakatifu. Nakata kwa jina la Yesu. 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 Natapisha kwa jina la Yesu. Naharibu kwa jina la Yesu. Navunja vunja kwa jina la Yesu. Naharibu, naharibu roho ya kuharibikiwa. Naharibu roho ya kuharibikiwa. Naharibu roho ya kuharibikiwa. Naharibu kwa jina la Yesu aliye hai. Kila
Choma. Choma.
makofi kwa Yesu.
Takasika.
Unazaa watoto wakujali.
Takasika.
Kumbe wamekupa dawa watoto wakutapike.
Ndio.
Watoto wakuheshimu, watoto wakujue. Wamekuonyesha hiyo dawa. Hiyo dawa waliokupa watoto wasikupende. Na ikamata vipande vipande.
Jina la Yesu kwa nguvu za Mungu.
Na ivunja vunja vipande vipande.
Takasika.
Na ivunja vunja vipande vipande.
Takasika.
Na ivunja vunja vipande vipande.
Asante.
Haiwezekani usifanikiwe. Haiwezekani usiendelee. Watoto wako hawainuki.
Asante.
Watoto wako hawaendelei. Na ikatakata vipande vipande, na sambaratisha. Na vunja vunja. Na vunja vunja. Na vunja vunja. Na vunja vunja. Magonjwa kila wakati. Hela, magonjwa kwenye familia. Na cancer, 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 cancer. Kila unapopata hela magonjwa. Kila unapopata hela watoto wanaumwa. Unapopata hela, hela inatawanyika. Hela inasambaa. Naendelea kuunguza. Please. Narudia tena. Umezaa watoto. Watoto ni wa kwako. Wewe mwenyewe wakuthamini. Umezaa watoto, watoto hawakuthamini.
Asante Yesu.
Kumbe sio wewe.
Takasika leo.
Watoto wanamkumbuka mama, wanamwazia mama, lakini mama hawakumbuki. Moja, mbili, tatu, kila ambacho unapata. Unaona kama utoe kile kitambaa hicho. Wewe endelea kuomba, sio lazima. Nasema nguvu ya Mungu haikushindwa kitu. Faida ya kuwahi kesha ndio hiyo. Faida ya kuwahi kumtii Mungu, utii ni bora kuliko sadaka. Sasa anasema kila kosa mtoto wako anakuwazia mama, unampenda wazazi. Wamesema wazazi wasipende. Wazazi wanapenda watoto, watoto wataki. Angalia, angalia kama hiyo.
Asante.
Kama sasa hivi. Wazazi wakuchukie kama tazama kama machozi. Na wewe mwenyewe kichwa.
Asante. Itoke, itoke, itoke sumu kwa jina la Yesu. Asante. Asante Bwana Yesu. Asante Mungu wetu. Asante Mungu. Asante Yesu. Asante. Takasika, takasika kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Mungu. Asante Bwana.
Watu wanakuchukia bure. Watu wanakuchukia bure. Watu wanakukataa.
Mungu, asante.
Watu hawakupendi. Watu wanakuchukia. Kila unachosema wanasema huyu hafai. Kila unachoongea wanasema huyu hastahili.
Asante Yesu.
Uchafu wote huu, uchafu wote, uchafu wote. Uchafu wote. Uchafu wote.
Majina naitwa Matias Lucas, ni mwenyeji wa kisiwa cha Kome, wilaya Sengerema. Nimekuja hapa nikiwa na tatizo la kubana mbavu pamoja na tumbo la juu. Nilikuwa siwezi hata kukaa kwenye kiti kama mnavyokaa kawaida, yaani mpaka ukae kifua unyanyue juu ndio upate kupumua vizuri. Hali hiyo imenichukua sana kwa muda wa miaka kama mitatu. Mwezi huu mwanzoni, sema mwezi ulioisha mwishoni mwishoni, nikawa nimeugua ghafla, nikawa na homa kali, maumivu makali, nikatolewa nyumbani nikaletwa mpaka Sengerema.
Nikiwa na hiyo hali, baada ya kuwa nimelazwa pale kwa takriban ya siku 3, nikaona hali inazidi kuyoyoma. Baadaye mimi nikaambia, jamani, mnipeni vifaa niende hospitali nyingine. Basi wakawa wamenifaa, nikavuka nikaja mpaka Sekou Toure, nikakaa pale muda wa siku 3. Siku ya 4 nikatoka, ile hali ikawa kidogo imetulia, ila tatizo langu lile lile la miaka nenda rudi likawa liko pale pale. Basi sikujua ni kwa sababu gani mpaka nifike hatua nishindwe kutibiwa Sengerema nipone, nikabidi nilifaiwe mpaka kuja Sekou Toure ndo nikaja kupata nafuu. Hiyo kwa mawazo yangu mpaka sasa hivi nafikiria, naona ilikuwa ni mipango ya Mungu kulingana na shida niliyokuwa nayo ya muda mrefu. Mungu alikuwa na makusudi kwamba aje aniponye yeye. Basi nimefika hapo, baada ya kuwa nimetoka, nimeruhusiwa, nikawa nimeenda kwa shemeji yangu huku Nyamadoke huku, nimekaa hapo siku ya kwanza, ya pili. Baadaye shemeji yangu akaja kunisalimia, kaniambia unaendeleaje? Kasema shida ile nyingine ya kawaida ile ilitulia, ile shida ambayo ninayo muda mrefu, leo ni mwaka wa 3, bado inanisumbua. Ni ugonjwa gani huo? Kasema huu ni ugonjwa ambao nilianza kama vile miguu, baadaye kiunoni, baadaye ukawa umekatalia tumboni kabisa na mbavu kubana. Hiyo ndio shida inayonisumbua. Usinione hapa nilipo, lakini naishi kwa shida, na kila siku iendayo kwa Mungu, takriban leo miaka 3, lazima utumie dawa. Kila unapomeza dawa kidogo unasikia unafuu, lakini baada ya muda maumivu yarudi pale pale. Imepelekea hivyo, yani mpaka unafika sehemu unajiuliza, hivi huu ni ugonjwa gani usiopona huu? Basi unakaa kuwaza tu, inafika sehemu mpaka kwenye maduka sasa ya dawa hizi za kawaida, ukienda kwa watu wanaokufahamu wanakataa kabisa hata kuuzia dawa, wanasema wewe umetuchosha, kila siku dawa, kila siku dawa, hapana. Basi nikawa naishi tu na msongo wa mawazo sasa, kwamba sasa hapa imefika mwisho, hapa hamna namna. Basi tangu siku hiyo nilivyoshuhudiwa na shemeji yangu, nikawa nimechukua maamuzi ya kuja hapa. Tukaja naye shemeji yangu, kafika, kajitambulisha. Baada ya kujitambulisha, nikawa nimeombewa. Baada ya kuombewa, watu wa Mungu, nguvu niliyoiona kwa upande wangu sijawahi kuiona, sijawahi kuiona kabisa. Lakini mbele ya madhabahu hii hapa kuna Mungu wa pekee.
Shangilie Bwana kwa muujiza huo.
Maana nguvu iliyonikamata hapo kulingana na matatizo niliyokuwa nayo mimi mwenyewe, kwanza nilikuja kujikuta niko madhabahuni hapa, halafu sielewi kinachoendelea. Baada ya kuniombea mtumishi, nikawa nimeanguka, nikaamuka, nilipoamka akili haionekani, yani nikajikuta yani sijui ni nini kilichoniamka, yani kilichonikamata sikuweza kuelewa. Nikaanza kuwaza, kumbe ule usemi unaosema Yesu kwanza dini baadaye, kumbe una maana, kumbe hapa kweli Yesu yupo. Basi nimeendelea kujumuika hapa mpaka siku ya jana. Nimekuja hapa, nimekuja kwenye mkesha ile, tunafika tu jioni hapa tukaanza kuombewa na mtumishi, tumeombewa.
Mimi nikawa nimekaa karibu na mlango kule, basi wengine wakawa wanakamatwa nguvu ya Mungu, wanakuja kwenye madhabahu hapa wanatapika. Mimi nimekaa huko nikajiuliza, mimi leo nguvu ya Mungu haijanikamata au nilipona jumla? No. Basi mtumishi akasema, wewe mzee sogea hapa. Nikasogea pale mbele. Niliposogea hapo mbele, jamani watu wa Mungu, nguvu iliyoko hapa madhabahuni ni ya pekee. Hapa kuna Mungu. Niliombewa na mtumishi jioni hiyo jana, nilikamatwa nguvu ya ajabu, nikajikuta niko madhabahuni hapa ninatapika mpaka hali ya kuchanganyikiwa kabisa. Nikaji sasa hii mbona natapika hivi, hata sijapewa dawa, sijanywa chochote, hii ni nini? Natamani.
Imani watu wa Mungu, kama unavyoangalia kwenye picha hapo, ndivyo hali ilivyokuwa jana wakati mzee kama anavyoongea, ndivyo hali ilivyokuwa. Kwa hiyo unaweza kuwa unaangalia kwenye skrini wakati bado wakati tukiendelea ushuhuda. Amen.
Kwa
Iache iende, iache. Iache iende. Toa sauti alafu endelea ushuhuda wako. Iache iende. Tuendelee na ushuhuda.
Baada ya kuwa ninatapika hapa, nilikuja kutamaki.
Iache picha iendelee, alafu endelea na ushuhuda.
Watu wa Mungu, inakuhitaji hata wewe hivyo. Anayefagia afagie sana, na mjinga azidi kuwa mjinga, na mtakatifu azidi kutakaswa. Ufunuo 22 kuanzia 11, kaandika usome. Na mwizi azidi kuwa mwizi, wewe hata mtu akuibie. Na kwa sababu imeandikwa pale, kasome Ufunuo 22 kuanzia 10 pale, wewe naye. Na mtakatifu azidi kutakaswa, na mwizi azidi kuwa mwizi, tena na mpumbavu azidi kuwa mpumbavu, kwa sababu muda umeshakaribia. Hiyo ni neema kubwa sana, mtu anajua alipotoka. Ukiona mtu anayesahau alipotoka, hawezi kumtukuza Mungu. Yoyote yule, hata wale waliomuua huyu alifika sehemu, mwambie kumbuka na
Mpaka sasa hivi nimecheza hapa mpaka nasikia na jasho, yaani linataka kunitoka jasho la nguvu. Kwa hiyo najisikia faraja, najisikia amani. Na
ulisema umeshaunga ng'ombe kwa sababu ya magonjwa hayo umebaki. Uone kwamba kuna haja ya kumlilia Mungu, hata ukiwa msoni unaendelea kumlilia Mungu na kuomba. Unatoa hata nauli mara moja moja kule kanisani kwako. Umeelewa? Kwa sababu ng'ombe angeisha na ukaisha. Sasa nyaeli huwa unatafuta hata nauli, angalau baada ya miezi mitatu miwili unakuja kusali. Kwa sababu adui wako hawezi kuacha. Adui tunatembea naye ni nyoka, ni simba. Na nakumbuka mtu wa Mungu alikwambia pamoja na magonjwa yote China mitambo iliharibika jumla. Ukasema ndio. Vipi mtambo saizi?
Mimi mawazo yangu kwa hali niliyoipata hapa, uponyaji nilionao mpaka sasa hivi na afya yangu ninavyoiona, kwanza ni kwa vile tu ploti zenyewe hazichukuliwi kwa nguvu kwamba mimi nataka tujenge hapa, lakini ingekuwa
Tayari hela ya kununua ploti unayo tayari? Bado ni swala ni kutafuta ploti tu.
yaani hapa sasa wazo lilobaki ni kukaa karibu na hili kanisa ili niendelee kumtumikia Mungu.
Haleluya. Sio kule ploti hiyo. Baadaye hata akanunua ploti, akanunua pale za majirani. Nisikize tena mzee. Sasa tofauti tena.
Niko safi kabisa.
Makofi watu wa Mungu.